Maana yake najua nimefika dukani kwako hapa duka la madawa kuna dawa zote nitapona. Mama nina UTI sugu, mama ninaumwa vichocho, ninaumwa kaswende, mama nina UTI. Hivi ninavyokuambia mama naomba Azuma. Tena unipe Azuma kali na kama kuna sindano za kuchoma mama nichome kwenye mbavu, mimi nichome masikioni, mama nichome kichwani, mama Azuma hiyo haitanisaidia peke yake. Maana nina magonjwa mama, UTI imekomaa bi mkubwa. Ai bi mkubwa nitaka nikiondoka hapa niwe nimepona. Sina mbamba.
Dada, habari za sasa hizi?
Salama, karibu.
Habari yako dada?
Salama.
Dada, nina matatizo yananisumbua kweli yani. Dada, nilikuwa naomba unisaidie jambo moja. Na naomba unisaidie Azuma na Fangafin. Umenielewa? Alafu kuna dawa moja hivi na matatizo mengine yananisumbua yani na michubuko sema.
We kaka, huoni aibu? Mwanaume mzima umesimama wima unaomba Azuma. Auoni aibu tena unasema michubuko? We haufui nguo za ndani wewe. Una matatizo, unanunuaje Azuma? Azuma dawa mbaya, we mzinzi wewe. Unafanya vitu vya dhambi.
Kwani dada?
Wewe ni mzinzi tu.
Sikiliza nikwambie kitu dada. Kwani wewe unaposema mimi mzinzi unanijua? Ulishawahi kuniona wapi?
Ai, nikuone wapi wewe? Nunua Azuma ukatibu UTI sugu.
Mimi ndo ninatoka Mtwara leo hii, ndo ninatoka Mtwara naingia mji huu. Wewe unapojifanya unanijua kuniona wapi wewe?
Tena watu wa Mtwara ndo mnahangaika nyinyi.
Dada Teva. Dada, naomba nisaidie. Dada nkorofi kweli. Tatizo lako unaongea sana. Yaani mpaka mimi unanichanganya. Dada nisaidie niondoke.
Fangasi unazo Azuma, Azuma UTI sugu hiyo imekomaa. Huwa unaona aibu, huwezi kuagiza dawa mbele zetu sisi wanawake.
Kwani dada unachonitaka nini?
Nikutake nini?
Eh?
Nikutake nini?
Kila mtu ana mambo yake mjini hapa.
Ai, dada, naomba dawa zangu zile niondoke.
Dada nisaidie.
Azuma eh?
Ah, dada, paka uzitaje.
Kumbe na wewe muanga. Sasa unachojifanya fanya nini? Wewe mgonjwa mgonjwa tu.
Wewe, mimi nimetumwa.
Umetumwa?
Mimi nimetumwa, hizo dawa sio zangu.
Kwani utumwe wewe biti na ndonde?
Mimi mzinzi.
Utumwe wewe biti na ndonde?
Wewe.
Utumwe wewe biti kujogopa?
Dada, si ndo hizi eh? Da, yule mtu aliyenituma alinielekeza vizuri sana ili duka hili.
Dada, sikiliza, mimi mgonjwa naumwa, nipe Fangafini, nipe na hizo Azuma.
Wewe una fangasi, una UTI sugu yamekomaa.
Otepa, otepa.
Whatever wapi, nothing to go.
Haina noma, haina noma.
Never mind, together for me nothing.
Kwani dada, mbona mkorofi mkorofi?
Acha mkorofi nini wewe?
Dada, nimegaili.
Unaumwaje maradhi ajabu ajabu wewe, mjinga mmoja.
Dada, nimegaili.
Gaili wapi hela?
Dada, nipe dawa. Nenda bwana wewe, nipe dawa.
Nini? He, shoga yangu. Bora hata nimekukuta. Hivi ninavyokuambia shoga yangu, leo nilisema sipiki, sipakui, siogi, sifanyi chochote na kuja kwa shoga yangu hapa nataka nilale hapa hapa.
Wewe tena. Nafasi hamna shoga yangu, unataka kulalaje wakati mimi nimepata bwana? Ananipenda hata yeye, shote tunapendana.
Una bwana?
Eh, na bwana shoga yangu.
Ah, shoga yangu acha ubabaifu. Huyo bwana ana hela
Ah, shoga yangu alikuwa zamani nimeamua kutulia. Hana pesa lakini tu nimeamua kutulia shoga yangu. Kudanga nako kuzuri shoga yangu. Tena mtu mwenyewe makonde shoga yangu.
makubwa, Makonde. Wewe Makonde wa kazi gani shoga yangu?
Eh, wanakauza korosho.
Hivi ninavyokuambia hapa ninataka nikwambie kitu kimoja, nimekuja na kaela kangu tupike dagaa mchele tule tujiachie.
Wewe. Shoga yangu anisaidii kitu lakini kidogo kidogo nikileta 500 na yeye kileta buku.
Tena Makonde. Tena Makonde. Wa Makonde wachawi hatari.
Ehe.
Hivi ninavyokuambia muulize Kajala amenasa kwa yule mtoto wa Kimakonde.
Shoga yangu utalogwa wewe sio mimi. Mpenzi wangu ananipenda hatari.
Ai, wewe wa kazi gani wewe Makonde wa nini bana wewe?
Huyo huyo shoga yangu ndo tushapendana, wabaya hawana nafasi shoga yangu, kwani vipi?
Acha mimi nilale hapa shoga. Unapendwa unadanganywa. Wa Makonde wana nini utapewa ndonya wewe?
Eh, kwa hivyo shoga yangu wewe ananipenda hatari shoga yangu.
Ndonya.
Kwani mbona kama kuna mjadala?
Baba Azuma.
Mama Azuma wewe.
We koma we, mama Azuma nani?
Nikome nini sasa? Ninachokoma mimi nini?
Hivi ninavyokuambia huyu bwana ndio wewe bwana wako huyu.
Kumbe mnajuana eh.
Nimekutana naye duka la madawa ananunua Azuma. Huyo bwana ana UTI sugu zimekomaa.
Ah, ulikuwa hujui mimi ndo nilompa UTI. Pole wewe. Au ulikuwa unatakaje shoga yangu? Mbona sikuelewi?
Dada, kumbe UTI hiyo ilonipata na mimi chooni kwako kule ndo UTI yamejaa eh?
Ehe.
Mimi sitaki maneno.
Mpenzi wangu kwanza habari.
Sitaki maneno, umesikia? Mwanamke wewe, tena fanya mambo yako. Mimi hapa ndo kwa mke wangu na mke wangu ndo ananipenda na nimetoka Mtwara. Sisi watoto wa Mtwara.
Wewe.
Sisi watoto wa Nsijute, sisi watoto wa Chikundi, sisi watoto wa kufika Mpumula pa kwenda mpaka Mueda, Msumbiji huko. Wewe usipende kushindana na mimi, chinga makonde.
We koma wewe.
Ndio nakwambia mke wangu twende ndani.
Umbea gani? We koma tena ushike adabu yako. Kwa makini baba, umetoka kwenu huko Mtwara, sijui Mtwara umekuja hapa na umakonde wako. Hivi ninavyokuambia hapa mie kwa shoga yangu. Naingia ndani muda wote, saa yote, naoga hapa hapa, nabadilisha kijoa, napika, nalijua jiko linapokaa, masufuria, miko, vijiko, kila kitu. Wote niambia nini wewe?
Alafu nikwambie kitu, mashetani yangu yakija nitakung'ata hang. Mke wangu twende ndani. Dada sikiliza.
Mwambie mpenzi wangu.
Kwako kama bandilika malage ungeenda kuyashughulikia. Tondoke mke wangu ndani.
Haya mume wangu. Ondoka.
Sipendi maneno na wewe.
Achana naye.
Usinifuatilie.
Shoga yangu, hapo umeula, niibe
Ataiba vibanio.
Achana.
vibanio vya nini 1000 elfu?
Hata vibanio vya kuanikia nguo kwako hauna.
Vya nini vitanisaidia nini mimi? Kwanza hivi ninavyokuambia umekuja kuziba riziki zetu. Wenyewe tunakaaga hapa tunapiga umbea, tunasema majirani kusa moja asubuhi. Nenda huko aini uso kitu gani? Nani kwa mwanaume gani hasa UTI?
Najua ulikuja kuwazima hivi viatu vya mke wangu, nimemnunulia vipya.
Mimi viatu sina shida na viatu, sina shida na viatu. Wewe mimi na shida na viatu. Mimi nina viatu vingi nyumbani kwangu. Viatu vya nini mimi?
Sasa bwana unaondoka navyo, chukua.
Viatu vya nini? Nini wewe? Mimi nishavaa viatu vyote mjini hapa. Chukueni viatu vyenu, chukueni. Mimi nishavaa viatu vya Kariakoo vyote. Kote huko nishanunua viatu Mwenge, wananijua mimi mnunua viatu maarufu. Hebu kwanza tuone kama vinanitosha. Viatu. Viatu gani hivi wewe? Hamna viatu hapa, kuna mjinga tu.